Maharage, mboga matunda, nikimkumbuka mpenzi wangu roho inadunda.
Nasema maharage we mboga matunda, nikimkumbuka mpenzi wangu roho inadunda.
Mwongozaji na mwigizaji maarufu wa filamu jijini Dar es Salaam, Jackson Kabirigi amefanikiwa kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika tamasha kubwa la utoaji tuzo za filamu zinazojulikana kama Silicon Valley African Film Festival zilizofanyika hivi karibuni mjini California nchini Marekani. Jackson Kabirigi amefanikiwa kutoa tunzo kubwa ya Achievement in Narrative Feature Film akiwa ni mwongozaji bora wa filamu ya Mdundiko iliyotengenezwa kupitia kampuni ya Timamu Effect. Filamu hii imesheheni waigizaji maarufu kama Lumole Mwatovolwa aliyeigiza kama Njimba, pia wapo Isani Muya, Doki Swebe na wengine wengi. Tamasha la tuzo hizi ambalo hufanyika nchini Marekani limekuwa likithamini na kutambua kazi mbalimbali za filamu barani Afrika kutoka nchi 15 zikiwemo Tanzania, Malawi, Rwanda, Nigeria, Afrika Kusini na nyinginezo kibao. Jackson Kabirigi amesema kuwa amefurahi sana kutoa tunzo hiyo iliyohusisha uongozi wa filamu 35 kutoka nchi mbalimbali barani Afrika, na amewataka wa Tanzania kutafuta filamu yake mpya iliyopo sokoni hivi sasa, filamu inayokwenda kwa jina la Kisate. Congratulations Jackson Kabirigi, wakilisha Tanzania.
Ndiyo nyumbani.
Mimi sijuangi. Ni nini?
Mimi naitwa Kisati. Nimekuja hapa mjini kumtafuta baba yangu.
Ndio hatari sana.
Mimi nafanya kazi aina yoyote ile.
Unajua mji mkubwa sana mwanangu. Umesoma mpaka darasa la pili rafiki yangu, utapata kazi wapi?
Washiriki wa shindano la Tusker Project Fame awamu ya 6 wamekuwa na wakati mzuri kutembelea sehemu mbalimbali huko nchini Kenya. Ziara kubwa kabisa kati ya hizi ikiwa ni pale walipotembelea tawi la ofisi za makao makuu za mashirika ya Umoja wa Mataifa huko Girigiri. Washiriki hawa katika hadhi ya kinyota kabisa katika safari hiyo wameweza kupata wakati mzuri kabisa wa kuburudika na kujifunza juu ya mambo muhimu kuhusiana na operesheni mbalimbali za Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, katika mashindano hayo kama inavyofahamika, wiki hii washiriki wote wapo katika kundi la hatari kutokana na wanahitaji sana kura zako ili kuendelea kuwepo kwenye mchuano huo. Mshiriki pekee anayewakilisha Tanzania, Hisia, ambaye yupo pamoja na timu hii, katika mahojiano yake nasi ameomba Watanzania wenzake na mashabiki wake kutoka Afrika Mashariki kwa ujumla kumwezesha kushinda kwa kumpigia kura kwa kuandika neno Tusker 12 na kutuma kwenda namba 15324 kwa njia ya SMS. Jamani, tumpigie kura Hisia. Hisia zako kali na ziwe kali broda.
Home Alone.
Macaulay Culkin star aliyejipatia maarufu zaidi akiwa na umri mdogo tu kutoka katika filamu za Home Alone akiwa anatumia jina la Kevin, hatimaye ameamua kusongesha maisha yake ya kimapenzi na kuweka hadharani tena, ambapo ameonekana huko Paris, Ufaransa, akiwa na mpenzi wake mpya ambaye jina lake halikuweza kufahamika mara moja. Macaulay ama Kevin na mwanadada huyu walionekana wakiwa katika mahaba mazito ambayo hawakuweza kuyaficha kwa watu waliokuwa wamewazunguka. Kevin kwa muda mrefu katika maisha yake ya ujana amepitia misukosuko mingi ikiwepo skendo ya kutumbukia katika matumizi ya dawa za kulevya na hajawahi kusikika wala kuonekana katika ishu ya mahusiano ya kimapenzi tangu mwaka 2011 alipotengana na aliyekuwa mpenzi wake mwanadada Mila Kunis. Huyo ndo Macaulay in love. Love is a wonderful thing.
Yes!
Yeah, naitwa Vincent Kigosi Honorati, Vincent Honorati Kigosi, almaarufu Ray, the greatest, the big actor in Tanzania. I'm watching E-Newz Channel 5, Dominic Nyalifa.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, your number one youth channel. It's me, Dominic Nyalifa. Wengine wanaita Nyali Z kwa sababu na lazima Z kama moto wa P Square vile, au sio? Okay, katika Hala 5 kuna brother pembeni, kuna pundamilia. Hao ni wa kweli au ni feki? Anasema East Africa, naitwa Joseph Peter aka Kinega aka Bingo kutoka pande za Kigoma. Napenda kuwapa hai Mwilamia Secondary School pale Kasulu, bila kuwasahau wazee wa Sarasa pande za Mji Mwema, Maestro pasi ya mwisho wakimalizwa na fundi lao Nyalifa. Hala 5. Thank you brother. Washikaji wawili hapa wanasema kutoka kushoto ni Anania Komba na Antonius Clement Kuzenza kutoka Mwanza, wanatoa shout out to all E-Newz fans all over East Africa. Thank you my brothers Amania Komba na Antonius. Na kuna brother mwingine anasema hi guys, it's me Emma the boy from Dom TZ. You're watching E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala. Thank you. Uko Dom mko juu. Kuna brother mwingine anasema hi Abed Kolu bin Birei hapa from Musoma Town. Hala 5 kwa wadogo zangu Abduli Adnani Zulfa Tatu and Babyface Aisha. Hapa nachezea Nyalifa ya utazimwa Z kama moto wa P Square au analogia.
Au Z Giza Totoro. It's me, Dominic. Let's check out our video Hala 5 yetu Z Giza Totoro.
Badanga East Africa Television E-Newz with Dominic Nyalifa, Emoji Dizo na
Tausi Msuya, Mary Joseph.
Obi-Wan, mpango mzima E-Newz, mpango mzima Chendege Sofu Osi mzazi mwanzo mwisho ala
E-Newz.